Ali Fadhili Dadi ni baba ya mtoto Masudi Salim Fadhili aliyeuawa kwa kupigwa risasi. Mimi ni mzaliwa wa Wingwi Njuguni, naishi katika shehia ya Mtemani. Kuhusu serikali ya umoja wa kitaifa, hili suala mimi nalipongeza sana kuundwa kwa serikali ya umoja wa kitaifa, na nampa sifa kubwa sana Maalim Seif kukubali kuingia katika serikali ya umoja wa kitaifa, na sababu zangu nyingi zinazonifanya kwamba nimpongeze, kwa sababu mifarakano hii yote inayotokea basi ni kwa sababu ya tofauti tulizo nazo Wazanzibari. Sasa na imani kwamba kuingia katika serikali ya umoja wa kitaifa basi ni sawa sawa na kuwakusanya mahala pamoja Wazanzibari na kuziondoa zile tofauti zote zilizokuwepo. Wito wangu ni kuwa na nia safi katika serikali ya umoja wa kitaifa, yaani viongozi twategemea zote pande mbili wawe na nia safi katika uundaji wa serikali hiyo, kila mmoja basi aweze kupata haki yake ya kimsingi kabisa inayohusiana na serikali ya umoja wa kitaifa. Mtazamo wangu wa karibu katika hili, na nafikiria kwamba endapo watakuwa na serikali ya umoja wa kitaifa, basi inaweza kutupelekea kuondoa tofauti zote tulizo nazo. Lakini endapo kwamba serikali hiyo ya umoja wa kitaifa kila mmoja atakuwa apatiwa haki yake kama ilivyo sheria.
Naunga mkono umoja wa serikali wa kimataifa kuingia Maalim Seif, kati yaliyotokezea yasije yakitokezea tena, ambao kuwa mimi ni mmoja wa kijana wangu wa kupigwa risasi. Jina Ali Saidi Kombo. Sasa ni suluhisho la kudumu kulifanya Zanzibari iwe kitu kimoja, kutokea na majangwa yaliyotokezea sije yakatokezea tena. Na chaguzi zinazokuja ziwe za amani, kwamba tushachoka maumivu ya kila siku. Tunawaomba viongozi wetu muwe na nia thabiti ya kuongoza serikali yetu ya Zanzibari, yakabadilika tena kama yalivyokuwako nyuma. Hayo hatuyataki tena.